Beldin Odemba, kocha wa timu ya taifa ya Harambee Starlets, wakijiandaa vilivyo kwa mashindano hayo ambayo yanaandaliwa Lusaka, Zambia. Sasa tusikize kauli yake kuhusiana na kwamba alidai kuna wachezaji ambao hawajafika kambini. Hii ni kutokana na vilabu vyao kutowapa nafasi ya kurejea kuitumikia hasa timu yao ya taifa. Nazungumzia Elizabeth Wambui ambaye anachezea klabu ya Simba Queens, sawia pia na mchezaji pale Simba Queens ambaye ni Gentrix Shikangwa. Sasa bwana Odemba anazungumziaje? Malalamishi yake hasa ni yepi kwa wachezaji hawa kutofika kambini? Msikize.
We call players, other players, and especially, I'll say especially Simba, they decide who to release, who not to release. Most of the time we call players and we get a lot of letters from them. They are unable to release player one or two. Sometimes they follow up with a medical report that the players are not ready to play or players are injured, though you still see the players feature in the league. It has not been easy, communication especially between us and them, but we hope that we can do something from the office or as a federation to write to their federation, speak to their team and understand really how we can work together smoothly. So we shall also miss some other players from the Tanzania League.
Kocha pale Beldin Odemba akizungumzia baadhi tu ya wachezaji ambao watakosa mle ndani, lakini semi zake kocha Beldin Odemba zilirejeshwa na kujibiwa na usimamizi wa klabu ya Simba Queens wakisema kwamba Elizabeth Wambui alipata jeraha na daktari hasa alimwambia kwamba akae nje kwa takriban wiki 3. Upande mwingine Gentrix Shikangwa pia ana jeraha na daktari pia aliwasilisha hoja yake akasema kwamba anahitaji nafasi nzuri ya kupona jeraha hilo na hii itamlazimu kukaa nje kwa wiki 2. Kwa hivyo Simba Queens wakijitetea kwamba hawana sababu yoyote ya kutoachilia hasa hawa wachezaji, ni kutokana tu na majeraha ambayo wanauguza. Sasa tuachane na hayo ya timu ya taifa ya Harambee Starlets, tuangazie timu hasa ya taifa.